Ni Mkombozi TV. Mkombozi TV tunasema ni jukwaa la wainjilisti. Kazi yetu tunapita na kutembea kutafuta Wakristo wenzetu na kuwauliza maswali yanayohusiana na imani yetu. Leo pia katika pita pita zangu nimekutana na dada hapa. Dada huyu nataka ajitambulishe majina yake, anaitwa nani, alafu pia anaambie anasali kanisa gani na yeye ni dhehebu gani. Baada hapo nitamuuliza maswali yangu mepesi kabisa tena rahisi kabisa yanayohusiana na Biblia. Dada, karibu, kuwa na amani. Jitambulishe jina, afu waambie wanaokutazama wewe ni Mkristo unayesali dhehebu gani. Sawa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Irene Ismaili, nasali kanisa la Pentecost.
Pentecost Church. Basi Bwana aendelee kutukuzwa. Leo nimekutana na mwanadada hapa wa Kipentekosti, na mimi bwana, sisi ni Mkombozi TV. Sisi usije ukashangaa, sisi tunapita tu, tukikisha kuona wewe ni Mkristo mwenzetu, basi tunakuuliza maswali tu mepesi ambayo yatasaidia kwa mtu mwingine ambaye anatuangalia au anayesikiliza kwamba na yeye kama alikuwa amelala juu ya usomaji wa Biblia basi aanze kuamka. Kwa mimi nitakuuliza tu maswali machache sana, hususan matatu yanayohusiana na imani yetu. Rahisi tu. Si unasali kanisa la Pentecost?
Mm-hmm.
Unakumbuka umeanza kujiunga na Pentecost kwa muda gani mpaka sasa?
Toka 2022.
Toka 2022. Leo tunapozungumza hapa ni 2025. Kwa karibu miaka mingapi? Mitatu ndani ya Pentecost. Kwa hiyo na una cheo chochote pale Pentecost? Na unaendaenda kanisani?
Kwanza tu kwaya.
Ah, upo kwenye kwaya. Ni mwimbaji? Ah, ubarikiwe sana. Na unaimba mwenyewe au unaimba tu kwenye kwaya? Unapenda tu kwaya. Wewe mwenyewe upendi kuimba hivi? Eh? Haupendi au una bado huja nani? Bado unajifunza?
Bado najifunza.
Ukishakuwa vizuri unaweza ushangaa ili nene katoa nyimbo yake. Si ndio hivyo? Mungu akubariki sana kwa huduma hii ya uimbaji.
Amen.
Sawa, basi maswali yangu ni machache. Nataka nikuulize swali la kwanza. Hivi mama yake Yesu anaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama yake Yesu anaitwa Maria.
Anaitwa Maria. Swali kwa linasema mama yake Yesu anaitwa nani? Anasema anaitwa Mariam. Swali la pili. Swali la pili, Yesu amezaliwa mji gani? Mji ambao amezaliwa Yesu ni mji gani?
Amezaliwa kwenye holi la kuishia ng'ombe.
Ng'ombe. Mji aliozaliwa, alimozaliwa Yesu?
Kwenye holi.
Hasa mji.
Zaliwa
Au umeusahau? Anakuuliza hivi Irene, hapo unapoishi ni uko mji gani? Utajibu nini? Tanga au wapi?
Ndiyo.
Tanga? Hapa Tanga.
Hapa nitasema nipo Dar es Salaam.
Ehe, kwa hiyo hata mimi nakuuliza sasa, je, Yesu hapo katika holi ile la zizi la ng'ombe ni mji gani sasa?
Antoka.
Imekutoka.
Yaani unafikiria lakini nantoka lakini
Natoka. Lakini unasoma soma kwa Biblia?
Kwa sana.
Sio sana.
Takiwa tuendelee kujifunza.
Dada Irene anasema tuendelee kujifunza. Ili swali kama jibu linakuja linatoka, linakuja linatoka. Lakini mwenyewe amekiri wazi kwamba kidogo kweli kuna umuhimu wa kuendelea kusoma soma kwa sababu vitu vinatoka, si ndivyo? Vitu vinatoka. Sasa swali la mwisho, nabii aliyemezwa na samaki mkubwa anaitwa nani? Mwangalie mtazamaji, anataka akusikie.
Eh? Haujui. Dada Irene anasema nabii huyo, nabii aliyomezwa na samaki mkubwa, yeye hamjui. Sasa wewe unaangalia channel hii, hebu tumsaidie Irene, tumkumbushe huyo nabii anaitwa nani? Hebu andika hapo, mwandikie hapo, najua mwenyewe atasoma. Sawa? Lakini pia Irene, nadhani kwako kidogo unajisikiaje kukosa maswali rahisi kama hayo hapa?
Nasikia vibaya.
Nasikia vibaya. Maanake nini? Kwamba sasa bidi uanze pia kupitia pitia Biblia, si ndio? Kwa hiyo unatuahidi utaanza kusoma soma Biblia?
Eh.
Basi jitahidi usome ili hata wakati mwingine tukija tena hayo.